Mpango wa miaka 5 ni mahali pa kujitathmini kwamba tulikuwa tunafanya utekelezaji wa mipango, sasa tunaenda katika focus mpya ya miaka 5. Kwa hiyo ni vizuri sana waheshimiwa wabunge tukajaribu kuangalia ni maeneo gani tunahitaji kuyapa kipaumbele, kuyatilia mkazo katika miaka 5 ijayo, ambayo tunaamini kabisa itaimarisha uchumi wetu na watu wetu kwa kiwango kikubwa zaidi. Tusiogope katika kuchangia. Mawazo yako ni mawazo yako, wewe toa mawazo yako. Huu ni uwanja wa kupokea mawazo, na kwa pamoja tutaangalia na wenzetu serikalini wataangalia. Yanaweza kuwa ni mawazo yanaweza kusaidia sana serikali na nchi yetu. Kwa hiyo nawatia moyo sana kuchangia. Tuna siku tatu tu, usije ukataka kuchangia Jumatatu ijayo, nafasi itakuwa dakika 5, dakika 3. Lakini leo hapo na dakika 10 za kuchangia na kesho pia dakika 10. Kwa hiyo tutapokea mawazo. Tusisubiri wenzetu serikali ya kukosea ndio tuwe mafundi wa kulaumu. Lakini wakati wa mpango ni wakati wa kujenga, wakati wa kuweka fikra zetu sawasawa mbele. Hiyo ndio kiongozi chetu, mpango ndio kiongozi chetu kwa miaka 5 inayokuja. Baada ya maelezo hayo, kwa kweli sasa tunaingia kwenye uchangiaji wenyewe, na tunaomba sana Wizara ya Fedha na Mipango myasikilize, myatilie maanani. Maana kwa mfano ripoti ya CAG inaonyesha kwa mwaka 19-20 peke yake tumepata hasara ATCL ya 60 billion. Je, ni vizuri je, tukiendelea kuagiza ndege mpya itasaidia au tu stop kidogo kwa sasa tushughulike na zilizoko na kadhalika? Mawazo kama hayo ni muhimu sana kipindi kama hiki. Reli yetu, je, ni lazima mabehewa, tumeshajenga miundombinu ya reli tunajenga, tukishajenga hivi lazima mabehewa ya abiria yale nayo ni ya shirika la reli la taifa yote? Ni lazima mabehewa ya mizigo yote yakawa serikali ndio inunue? Niliwahi kuwa Russia, ambako kile kipisi cha treni labda kina behewa 10, 15, ni watu binafsi wamewekeza, kama vile ambavyo serikali imejenga barabara, lakini mabasi yanayopita ni watu binafsi, si lazima mabasi yawe ya serikali. Reli ni kama barabara, ni lazima kila behewa pale liwe la serikali. Wananchi wanaweza kupitia kampuni mbalimbali zikaundwa, watu wakawekeza. Watu hawana namna ya kuwekeza kwa uhakika, mpaka wabunge tunanunua pikipiki, bodaboda. Kwa pamoja sisi tunaweza kabisa kutumia vibehewa viwili vitatu na wengine na Watanzania wengine. Hiyo ndio biashara za kufanya. Sasa kama kila kitu serikali inafanya, kama sasa watu wengine wafanye nini sasa? Serikali ikishaweka miundombinu ile mkubwa ile, lazima kuangalia sasa na watu binafsi kwenye SGR. Watu wetu nao sasa humo ndio PPP yenyewe hiyo sasa. Nao kwenye sekta zipi wanaweza wakashiriki? Badala yake tutategemea makampuni yatoke nje yaje yawekee mabehewa. Hiyo itakuwa ni okay, lakini sisi wenyewe tunakuwa wakati hii mali ni yetu wenyewe. Mawazo tu, tunachozungumzia ni mawazo. Lipi linawezekana, lipi haliwezekani na kadhalika. Basi atakayetuanzishia mjadala wetu ni Mheshimiwa Josephat Kandege, atafuatiwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, na wengine wajiandae. Na yote aliyeleta jina basi asitoke nje. Mheshimiwa Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa kuwa mchangiaji wa kwanza kwa siku ya leo, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na sisi sote wabunge ambao tumepata fursa ya kuwepo leo mahali hapa. Mheshimiwa Spika, mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya bajeti, walipata fursa ya kutosha katika kuchangia mawazo ambayo yameboresha mpango. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kujazia katika baadhi ya maeneo ambayo naamini serikali itakuwa tayari kuendelea kuaccommodate ili mpango wetu uwe ni mpango ambao utaleta tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, na kila sababu ya kupongeza serikali yetu, imefanya kazi kubwa nzuri sana katika swala zima la miundombinu. Lakini tunapofanya kazi nzuri, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kasi ile ile tuliyokuwa nayo ya kujenga miundombinu inaendelea na inaendelezwa kwa kasi kubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, tumeweza kuunganisha karibu mikoa yote Tanzania, imebaki mikoa michache. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba kasi ya kuunganisha miundombinu kwa maana barabara inaenea katika mikoa yote, maeneo ambayo imebaki, na twende kuunganisha wilaya zote. Lakini Mheshimiwa Spika, iko haja ya kwenda kutizama barabara za kimkakati na hasa zile barabara ambazo zinaunganisha nchi yetu na nchi jirani. Kwa mfano, barabara iliyoko katika jimbo langu la Kalambo kutoka Matai kwenda Kasesha boda ni miongoni mwa barabara muhimu sana. Ni vizuri serikali ikatilia maanani ujenzi wa barabara hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna barabara ambayo inaunganisha nchi yetu na nchi ya Mozambiki iko Ruvuma kule, maarufu kwa jina la Likuyufusi Mkenda. Ni vizuri kabisa serikali ikahakikisha katika mpango barabara hii ikawekwa ili fursa ya kiuchumi kama nchi tuweze kuipata kwa majirani zetu wa Mozambiki. Mheshimiwa Spika, kama haitoshi kwenye swala la barabara, kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali katika ujenzi wa reli yetu tena ya standard gauge ni kazi ya kutiliwa mfano, ya kupigiwa mfano. Ni kazi ambayo imeanzwa, si vizuri tukaishia katika maeneo hayo. Ni vizuri sasa tukaanza kufikiria networking kwa taifa letu kwa ujumla. Tunayo reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Zambia Kapiri Mposhi, lakini reli ile ilivyojengwa imejengwa ni standard gauge. Kwa hiyo tutumie fursa ya ujenzi ambao tumeianza kwenda mpaka Mwanza, kwenda mpaka Kigoma. Sasa tutumie fursa ya reli ya Tazara. Kwanza tuondoe makando kando yaliyopo katika uendeshaji kwa maana ya management, lakini ni vizuri pia tukaendelea kuongea na wenzetu wa Zambia, kwa sababu sisi tuna eneo kubwa, na ile eneo ambayo tunalo sasa tuanze kutizama uwezekano wa kuanzisha vipande vingine kutoka Tunduma pale kwenda mpaka Kasanga Port, ili tuweze kutumia fursa ya kuunganisha na DRC kwa ajili ya mizigo yetu. Wanahitaji sana mizigo kutoka kwetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, hata ukitizama kuna hii habari ya Mtwara Corridor, ni swala limeongelewa muda mrefu sana. Ifike mahali katika mpango wetu tujue kwamba tunataka network kwa nchi yetu ili kusiwe sehemu hata moja katika nchi ambayo inakuwa disadvantage. Ni vizuri, ni wakati mwafaka kwa serikali kuhakikisha kwamba eneo hilo nalo reli inajengwa ili tuweze kutumia fursa ya kuunganisha na Lake Nyasa pale. Lakini pia tuna mradi wetu ambao Mheshimiwa Spika umeongelewa muda mrefu kuhusu Liganga na Mchuchuma. Tukiwa na uhakika wa usafiri wa uhakika kwenda kufika kule, hakika nchi yetu tutakuwa tumefungua kila eneo. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri ukatilia maanani masuala haya, ni muhimu sana.